Zamzam, tembee na huyo bwana yako.
Hey,
Mkitaka kukulana kwa gari, kulani yenu huko.
hiyo ni right yako.
Hiyo ni right yao.
Haki yako.
Kutembea na bibi yako, mimi nikuwa MCA, nitembee na bibi yangu, shida iko wapi?
Ni haki yake.
Ni haki ya Zamzam kutembea na bwana yake. Kiu ikikushinda kwa gari, kulaneni hapo kwa gari, ndio mwanze safari. Mko na halali ya ndoa, mko na certificate. Kwa nini gavana anapanga maandamano? Ama juu Zamzam aliongea maneno ya huyu kijana amekuliwa nyuma. Kama unataka huyo mama, tokeza waziwazi useme mimi kama Abdul Somad nataka kuonja huyu mama.
Anataka
Huyo mama kama ni sura ako nayo, kama ni mataka ako nayo, kama ni kifua iko, na hata kama ni mbele imefura,
nyuma pia. Na akitingiza.
na hata akitingiza inaeleweka, anaweza tingiza. Ni nini kama ninamsumbua? Na huyu mama gavana ameanza kumwandamani akili kwa sababu huyu mama anataka gavana ya Mombasa. Ali Hassan njoo wewe ndio kusema Mombasa. Toa huyo mtu hapo. Huyo Abdul hata jina yake ni ngumu. Abdul Somad. Ali Hassan njoo. Ali Hassan njoo. Unatembeanga na huyu mama Zamzam. Na Zamzam ni mchapakazi. Toa hiyo takataka hapo yenye inanunua gunsu kukula watu kwa matako. Wasichana wako Mombasa wengi wanapanga laini. Sununulia magunsu wako wanawake wanapanga laini Mombasa, wajienjoy. Enda pale kwa street ya Mombasa, wale wasichana wanapanga laini. Casablanca, pale Casablanca malaya imejaa.
Okanga, unajua Mombasa?
Enda na hiyo gunsu.
Okanga, unajua Mombasa?
Si mimi nimeenda Mombasa najua.
Casablanca.
Malaya moja Mombasa ni 1000. Enda na hizo gunsi zako 20 zile zinakungojaga na 20,000, fungia kwa malaya kwa nyumba, zikulane mpaka zichoke. Kama na wewe na watu wa Mombasa, iwe mara ya mwisho nyinyi makateli. Mimi si mtu wa kutishwa my friend. Niliongea na bado naongea na ninaambia Zamzam, usitishwe na huyo mwanaume. Huyu mwanaume atafanya anaharibia Waarabu sifa. Hiyo ni kuharibia Waarabu, kwa sababu Abdul Somad anakaa Mwarabu,
Na si ni Mwarabu ametoka Yemen.
ni Mwarabu.
Ametoka Yemen.
Wewe uko na evidence?
Alikuja tu hapa. Ni Mwarabu.
So mimi nataka niambie, tusiweke Waarabu kwa hii maneno.